Money, inde money, inde money, eh. Umba, umba, opusa kuna, umba.
Ni sauti ya mwimbaji maarufu wa rhumba Kanda Bongoman. Zaidi ya miaka 30 baadaye, mwimbaji Kanda angali ngangari kwenye ulingo wa burudani.
Tembisile. Ah, boza koyoka mongongo ya Kanda Bongo.
Alipowasili hapa nchini wiki iliyopita, haikuwa mara yake ya kwanza kuwa hapa nchini. Msanii huyu maarufu alidhihirisha kwamba angali bado imara alivyokuwa miaka kadhaa iliyopita.
Bolingo suka te o mama. Ayo nga o o.
Kulingana naye, alianza kazi hii ya usanii akiwa na umri wa miaka 16 na anakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa magumu alipokuwa akianza muziki.
Nimeanza kufunza kuimba kutoka 1972. Nilikuwa shule. Nilikuwa shule. Ile mwaka hiyo ilikuwa mwaka mmoja tough. Tough why? Because all young musicians, they started to learn how to sing. My generation. Ndi kwanza 1972 mpaka sasa hivi. Wakati nimemaliza shule, then I decide nilikuwa nataka nibaki tu ndani ya nini music.
Miaka 7 baadaye, Kanda alihamia Paris, Ufaransa, na hapo ndipo alipogundua kuwa muziki wa rhumba unadhaminiwa. Anasema kuwa juhudi zake mwenyewe ndizo ziliwezesha muziki huu wa rhumba kutoka hapa barani Afrika na kuenea kote duniani baada ya kupata shime kutoka kwa wale waliotangulia.
Franco, Tabu Ley Rochereau, Sam Mangwana, Dr. Nico, wale walifanya kazi vizuri ya kusaidia sisi wadogo kufunza ile music. Mimi kazi yangu ilikuwa ndio ya kutangaza ile music dunia mzima. Ile music kutoka tangu zamani ilikuwa tu pale pale Kongo, alafu na nchi pembeni pembeni kama hapa Kenya, kama Uganda na ingine. Lakini kuleta ile music kutoka Kongo iende nje mbali sana, mimi nilifanya ile kazi. Mimi nilifanya ile kazi. Nimetembea dunia mzima, dunia mzima. Sasa hivi nimetoka nini Malaysia na Barbados kabla nije hapa hii safari hiyo. Nimetoka sasa Barbados alafu ni Malaysia. Unaona nimetembea tu vile hii muziki Lingala ya Lingala bado fika. Mimi ni mtu wa kwanza kupeleka hii muziki huko huko.
Kutokana na masomo katika taaluma ya muziki na taaluma nyinginezo, Kanda Bongoman aliteuliwa kuwa naibu waziri wa utamaduni mwaka 1997 katika serikali ya Laurent Kabila. Na ni katika kipindi hicho ndipo alipojitahidi na kuona kuwa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatambua wanamuziki wake.
Mimi ni mwanamuziki lakini nimesoma hii nini maneno ya culture. Wakati Mzee Kabila amekuwa nini rais ya Kongo, nimeitwa nifanye kazi na ministry ya culture, alafu nimekuwa deputy minister chini ya minister, deputy minister wa culture. Nimefanya kazi miezi kama 6, alafu nimeondoka nirudi Ulaya. Nyumbani kwetu mpaka sasa hivi hii kazi sijamaliza. Hata wale waziri wengine bado kazi ipo hawajamaliza, bado hawajamaliza. Kwa nini? Kutoka tangu zamani tulikuwa na shida ya kupata recording studio mzuri professional, alafu kupata record company iye nyumba inauza CD. Ilikuwa tu record company hii ya nyumbani kuuza tu hapa Kongo, lakini ilikuwa haifike nje ya nchi zetu. Vile unaona sisi wanamuziki Kongo mwingi tunatoka Kongo tumeenda nje ya nchi kupata record company, alafu upate sifa dunia mzima. Kama nilikuwa Kongo mpaka sasa hivi itakuwa shida.
Na kama vile mzazi anashindwa kuchagua ni mtoto yupi anayempenda zaidi katika familia yake, mfalme huyu wa Kwasa Kwasa anasema kati ya zaidi ya albamu zake takriban 16 ni vigumu kusema ni muziki upi anaupenda zaidi.
No, impossible. Ilikuwa nyimbo nyingi sana.
Niko na Yesu Kristo, Yindo Moni, Mchana, Sweet Elizabeth, Tika Kolela. Wiko nyimbo nyingi sana.
Mimi ningependa uniimbie moja.
Au.
Alafu tumalize alafu.
Yo moninga tika kolela boy mama e ye yo I want to cry. Yeah. Hiyo nimeimba na nifanye recording Afrika Kusini, Johannesburg, nimeimba pamoja na wanawake kutoka Soweto. Hiyo sauti unasikia ndio wanawake kutoka Soweto, wale walikuwa kuimba na Lucky Dube.
Ni wazi kwamba jina la Kanda Bongoman litasalia kuwa jina la kutajika kwenye ulingo wa burudani kwa miaka kadhaa ijayo.
Yesu Kristo Yahweh yokela ngai mawa yo. I don't know what I'm going to do. My head, I want cry for my lovely Elizabeth. Yeah, mimi ni Kanda Bongoman kwa burudani zaidi. Tazama QTV.
George Ajowi, makala ya Sanaa, QTV.